Alafu kingine, usikubali kudanganywa eti kande haitiwi viungo. Weka viungo tena, haswa kama quality ni ya Simi Flavor. Ndo usiogope kabisa, maana dakika ya mwisho tunaokula githeri aka makande kwa amani tukiwa uraiani ni sisi. Na kwa nini upike recipe za makande ya jela au makande ya boarding school ambao ushaachanaga nao tangu umalize sekondari? Afu muhimu kabisa, kuna recipe rahisi ya mahindi yako nusu kilo, maharage nayo nusu kilo, yachambue na uyasafishe, kisha yachemshe yote kwa pamoja.
Chipupute.
Na kwenye kuchemsha tumia tui jepesi la nazi, alafu utajazia maji ili yatoshe kuivisha. Yakishaiva tu bila hata kupoteza muda, moja kwa moja tunahamia kwenye kuyaunga sasa. Kuyaunga simple, anza na mafuta kiasi. Ukiona mafuta yamepaniki, yapanikishe zaidi kwa kuongeza vieni. Alafu baada ya kuweka vieni utaona yanazidi tena kupaniki. Hapo sasa unaweka Simi Flavor turmeric, utaongeza Simi Flavor black pepper, alafu utaongezea Simi Flavor curry powder. Anza kuchanganya kwa pamoja viungo na majirani, maana sio kwa quality hii ya viungo. Harufu vipi? Alafu utaongeza karoti pamoja na vilizo. Koroga kwa muda mchache, vikianza kulegea unaongeza tomato paste pamoja na supu kidogo ile uliochemshia makande kama glasi moja hivi. Alafu utamalizia kwa kijiko kimoja cha Simi Flavor green curry paste. Alafu jinsi ya kupata hivi viungo quality kwa urahisi niandikie kwenye comments au kwenye DM. Baada ya nyanya kuiva sasa ongeza zile kande zako zote, ila usiziongeze na supu, zitenganishe kwanza. Alafu utaweka chumvi kiasi, utakoroga kwa muda mpaka utaona zinaanza kushika chini. Hapo ndo muda wa kuongeza ile supu sasa. Ile supu uliochemshia ndo unaongeza hapa pamoja na hoho na coriander powder. Alafu vipe muda viive na vipate uzito. Kawaida hizi waga nakula nyumbani na familia, ila leo hii ni oda ya mteja, anaagiza kila baada ya siku 2. Nataka nizungushe chapchapu niende nikanunue vyombo quality sasa kwa bei nafuu. Kuna sehemu nimeelekezwa Kariakoo, mtaa wa Grey na Livingstone. Nimeambiwa nikifika tu Vyombo Plaza, sipandi juu wala sishangai, nashuka ngazi za chini katikati ya Vyombo Plaza, naingia ndani mpaka duka namba B16. Duka linaitwa Lulu Home Appliances. Hapo ndo vinapatikana vyombo quality kwa bei nafuu. Nimefika na nimeviona, hapa ni kujichanga na kurudi. Naanza na vyombo vya kawaida afu namalizia na multi cooker, maana multi cooker yangu nilionao kila siku nakula wali wa tete na sufuria zote zimeshika kutu. Non-stick sio non-stick. Asa kwenye hii recipe ya kande usiweke mchuzi wenye maji mengi. Alafu dakika ya mwisho hizi ni kande, sio mbegu za mahindi kusema eti usipomwagilia maji mengi hazioti. Ikipata huo uzito kiasi utamalizia na tui zito. Sasa yale machicha ya nazi uliyoweka pembeni yapike kwa utamu nusu kikombe, maji robo kikombe, rangi ya chakula pamoja na ladha ya nazi. Utapika vyote kwa pamoja kwa moto wa kati hadi vichambuke na vikauke. Hii sasa utakuja kuitumia kama topping zako kwenye githeri aka kande. Kuna watu hadi leo wanajidanganya eti hawali kande, na wakati kande pekee wanazozijua hizo walikula jela au walikula.